Tunasikia ile utanitambuaje, wengine tulikuwa darasa la tatu, wengine darasa la pili, sijui wengine ngapi, lakini leo tunamuona yuko. Maandiko yanasema tawi linalozaa nitalisafisha ili lizidi kuzaa sana. Pigie Yesu wetu makofi. Hiyo ni pamoja na kukupa nguvu, pamoja na kukuimarisha afya yako, pamoja na kukuuisha. Amen. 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 Pamoja na kukuuisha. Nimekuja nikwambie mtumishi wa Mungu, sijui inawezekana ulijiandaa kwa mengi sana, lakini Roho Mtakatifu leo alinisukuma tu nikwambie, ukitaka kupendwa fanya yanayompendeza unayetaka akupende. Na Yesu tulivyomwangalia tumegundua anapenda watu wanaofanya kazi ya Mungu.
Amen.
Mtumikie.
Amen.
Mtumikie.
Amina.
Kama wewe ni mgeni hapa kanisani lakini hauimbi kwaya, anza kuwaza kuimba kwaya. Anza kuwaza kuimba kwaya. Siku moja mchungaji huyu akisafiri na kwaya, na wewe uwe mmoja wapo kama hao watumishi wa Mungu.
Amen.
Usije ukadhani hawa hawana shughuli. Hawa watu wana shughuli. Wengine hapo wameacha cherehani zao. Amen. Wamesafiri wamekuja huku, wameacha cherehani zao. Wengine wameacha vitu vyao. Amen. Wengine walikuwa na mikakati, lakini ile mikakati wamesimamisha, wamejitoa sadaka, wamejitoa sadaka. Wameacha vitanda vyao, wameacha magodoro yao, wanakuja kulala kanisani kwenye baridi, wanatumika. Na Yesu ameahidi, ahadi zake ni za kweli, akasema tawi linalozaa, kwa kuwa hawa wanazaa, kesho na kesho kutwa usije ukashangaa katika hawa kuna bonge la mhubiri. Pigia Yesu wetu makofi. Si ndio babangu?
Na kuna mwingine nimesikia anamuita dokta.
Mwingine dokta.
Nimesikia wakimuita dokta.
Umeona? Wapendwa, kuna dokta huyu anajiangushaga chini hapo.